Msituletee takataka hapa. Mkafanye rishapo ya nyimbo zenu, mzitengeneze. Msilete takataka hapa. Tunaelewana? Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tuwe kitu kimoja, wani kundi. Bwana ni ngome yangu, unimwogope nani? Oh, Bwana ni ngome yangu, unimwogope nani? Unimwogope nani? Unimwogope nani we? Hanimwogope nani? Unimwogope nani? Haya, twende Bwana. Bwana nimwogope, nimwogope, nimwogope. Ina maandiko haina maandiko? Safi. Kwa hiyo nyinyi vijana acheni ubishi nyinyi. Msituletee consent. Tunataka muimbe Biblia. Ndio maana hawajazi roho. Wewe unafikiri watu wanaimba chimbua tumtupe shetani, watajazwa roho ya chimbua? Inua mikono, chimbua tumtupe shetani. Eti wanategemea roho hawajaze wakichimbua. Kwa hiyo vijana, acheni ubishi. Mambo ya kusema hayo yamepitwa na wakati. Lipi limepitwa na wakati? Biblia haiwezi kupitwa na wakati. Haiwezi kupitwa na wakati. Biblia haiwezi kupitwa na wakati. Ninaelewa muziki unabadilika. Music is dynamic. Lakini tunasema kwamba haleluya, haleluya, melody yoyote ambayo imeshaimbwa duniani marufuku kuimba huku ndani. Mfano mziki wa reggae. Mnaelewa mziki wa reggae wa Bob Marley? Bob Marley alikuwa nani? Bob Marley ndio mwinjilisti wa kwanza wa dini ya Rastafaris. Yeye ni mwinjilisti. Yes, Rastafarian. He was an evangelist. Ndiye aliye promote dini ya Rastafaris. Na mziki wake wa reggae ni mziki wa dini ya Rastafaris. Sasa unaniletea mimi huku ndani. Toka hapa nenda kafe. Shida hata nyie vijana wetu wengi sana nyie, mwingine mmesoma shule lakini hamna akili. Wanasema mzee unatutukana. Bwana, kuwa na elimu ni kitu kingine na kuwa na akili ni kitu kingine. Kuna mijitu inasoma ina elimu lakini haina akili. Haya, mzee tupe mfano. Nakupa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa doctor, professor, ana PhD, anafundisha chuo kikuu. Amina jamani. Ni msomi sio msomi? Halafu anazini na house girl wake. Ana akili hana? Mbona amesoma? Mbona professor jamani hana akili? Nawauliza, ana akili hana? Mbona PhD anayo? Umeelewa sasa? Elimu ni tofauti na kuwa na akili ni tofauti. Na maisha hayaendeshi na elimu, yanaendeshwa na akili. Elimu inakuja kusaidia tu. Na Biblia hakuna mahali imesema muweni na mahali pachache sana inapoongea juu ya elimu, ila inaongea sana iweni na akili, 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 iweni na akili. Akili ni natural ability, elimu ni acquired ability. Mmenisikia wasomi? So that's the difference. Akili ni kitu cha asili unazaliwa nacho. Elimu ni kitu cha kuongeza juu ya akili ili upanue uwezo. Sema amina. Na ndio maana elimu haipatikani darasani tu, hata hii ya mtu kwenye uzoefu.
Anatembea na muhunzi, anapata elimu, anakuwa muhunzi. Haleluya! Kuna njia nyingi za kupata elimu, sio mlimani tu pale. Iweni na akili, iweni na akili. Tuna mijitu mingi na elimu haina akili kabisa. Wenye elimu adhabu zetu punguzie makali. Naongeza tena, iweni na akili, ndipo elimu itakuwa na maana. Wewe ukimpa elimu mjinga, yani ukilipa elimu jitu lisilo na akili, umetengeneza matatizo. Ndio hayo ambayo anapata kidogo kacheo tu, anaanza kumkataa baba yake, asema mchafu sana huyo, hawezi kuingia kwenye nyumba yangu, atalala banda la kule lilokuwa nafugia kuku, mwekeni mzee kule, huyu bado hata hajui jinsi ya kukaa kwenye makochi haya ya gharama sana. Umeelewa eh? Hilo ni jitu limesoma, lakini akili halina hata za kuazima. Amina. Tunaunganisha hayo. Haleluya. Amina. La nne. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Tuko pamoja hapa eh? Tuko pamoja. Ukitaka kuelewe vizuri, kitabu kiko hapa pale dukani au kwa dereva pale utakipata. Ah, haleluya. Amen. Amen. Sasa lingine nyeti sana, ili tupate mahali pa kuanzia. Tupate mahali pa kuanzia. Where are we starting? Tunaposema tunataka uamsho, tunaanzia wapi? Ili ni nyeti sana. Mnanisikia eh? Tunaanzia wapi kuleta uamsho? Tunaanzia wapi? How are we starting and where are we starting? Tunaanzia wapi? Mnanielewa ndugu zangu, wachungaji wangu, mnanielewa eh? Tunaanzia wapi na how, namna gani tunaanza? Unajua kuna hatari, watu wengi yani wapo tu wameanza haleluya uamsho, haleluya, tumeamua uamsho, haleluya, lakini haelewi tunaanzia wapi. Hapo kanisani kwako umeshawapa starting point, wapi mnaanzia? Umeshaelewa? Have you defined the starting point? Umeshaelewesha tunaanzia wapi? Au unakwenda na mkumba tu haleluya haleluya haleluya? Where are we starting? Baba, unanielewa? Lakini naongea na hili kanisa halafu sijui kama litaelewa tu. Na nawa lakini shaongea sana huko Tanzania, na nawa. Na nawa kabisa, sitadaiwa na Mtanzania yoyote. Sasa hivi hata Yesu akiamua kunitoa anipeleke taifa jingine, raha tu. Haleluya. Maana spoken enough. Haleluya. Yes. Nikapumue pumue na mataifa mengine. Haleluya. Kamalizie uzee huko. Amina. Yes. Where are we starting? Tunaanzia wapi kuleta huu uamsho? Tunaanzia wapi? Where are we starting? Mnanielewa? Tunaanzia wapi? Wangapi wameshaanza uamsho? Mahali fulani tumefundisha wasema hata tuelewi uamsho umeanza au haujaanza au umeshapatikana au umeanza kupatikana. Yaani watu wako confused. Wanasikia hapa pia tu uamsho uamsho, lakini hawaelewi tumeanza au hatujaanza, tumeanzia wapi au tumeenda kilomita ngapi au hata sentimita moja bado. Yaani kuna vurumai. Tunaanzia wapi dokta wangu? Where are we starting? Have we started? How have we started? Tunaanzia wapi? Na kuachia hapo hapo. Sante mwanangu, nimekuona. Where are we starting? Asha, mnisikilize. This is very academic. Uamsho tukiuingia kichwa kichwa hatuendi. Hakuna uamsho ulioingia kichwa kichwa. Kila aliyeleta mageuzi alianza academically. Umeelewa? Umeelewa? Luther alianza na Biblia akadefine dini anayohitaji mambo manne: scriptural religion, spiritual, personal and rational. Akasimama, wakamwita, akasimama, akasema my slave of my mind, nitakanusha kile tu ambacho kiko kinyume na maandiko. Zikapigwa mpaka akatoka akawekwa ndani mwaka mmoja. Kutoka humo ametafsiri Agano Jipya akalimwaga lote. Look here, Luther anapokwenda Charles Fox Palmer ambaye ni hermeneutical ni baba wa hermeneutics wa Upentekoste, unaelewa eh? Alianza pale Galena akadefine Upentekoste kwa kusoma kitabu cha Matendo. Halafu William Seymour anakuja kuimplement, kuweka kazini hermeneutics ya Pentecostalism. Wote wamekaa. Wesley alianza na nini? Na Biblia, akaanza kuisoma methodically, kwa mbinu, ndipo wakazaliwa wa Methodist. Is from the Bible. Ni lazima kwanza hermeneutics yetu, tafsiri yetu ya Biblia ieleweke, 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 ieleweke. Wangapi wananielewa? Sijui kama hii audience naenda nayo yote au naongea na wachache. Wangapi wananielewa? Wonderful. Nawapenda sana. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri eh? Eh? Pa kuanzia baba, pa kuanzia mwangalizi. Mwangalizi na section yako lazima udefine mnaanzia wapi. Askofu na jimbo lake adefine wanaanzia wapi. Muona maono makubwa kazi yake yeye amemaliza. Maana muona maono askofu mkuu ameleta maono, akashirikisha wenzake watatu, wote wanne wakakubali. Akahama akashirikisha halmashauri kuu, yote ikakubali. Ilipokuwa ya kwake akawashirikisha wenzake watatu, ikawa ya kamati ya utendaji. Akawashirikisha maaskofu 71, ikawa ni ya halmashauri kuu. Akawaita baraza la waangalizi, waangalizi wote, idara zote na kamati zao na wengine waliomo, ikawa ni ya baraza la waangalizi. Ndipo nchi nzima watu wakapita wakieleza mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho. Tukapokea. Tulipopokea tukafanya kuwa azimio, commitment. Tukajikomiti kwamba ndani ya miaka 13 hiki kitokee. Yule muona maono kamaliza kazi, hata Yesu akirudi hapa kishamaliza. Ninyi huku sasa alishawapa mkakibeba, ninyi ndio watekelezaji, sisi ndio watekelezaji, sisi ndio watekelezaji. Hawezi kuja askofu mtoka mbali hapa aja wafundishe mahali pa kuanzia, aja wafundishe jinsi ya kuomba, aja wafundishe jinsi ya kutoa visivyotakiwa na kuingiza vilivyoachwa. Sio kazi yake, alishamaliza. Askofu wa jimbo ni kazi yake hiyo, akilala atakufa na jimbo lake. Mwangalizi kazi yake hiyo, akilala atakufa na kisection chake. Atakufa huko anaona, you die with your necktie, unakufa na tai shingoni. Na mchungaji wa kanisa la mahali pamoja asipochukua hatua atakufa na kikanisa chake. Sasa hivi uzima wa kanisa unategemea mchungaji na kanisa lake. Si kweli bwana? Ehe. Mimi nasema moja kwa moja. Yaani mchungaji na kanisa lake. Mpaka hapo tutakapopokea hii kitu, halafu nguvu itakayoshuka ndio itulete tena pamoja. Maana mpaka tufike wote pale kwenye lengo, mpaka tufike wote. Wale kila wanaofika kwenye lengo wanakuwa kitu kimoja, kila wanaofika kwenye lengo wanakuwa kitu kimoja, kila wanaofika kwenye lengo wanakuwa kitu kimoja. Wengine huku ni safari ya mamba na kenge, hawakosekani.